Mengi, lakini akaa nikaja nikaona saa zingine tunalaumu hawa viongozi, lakini hatujapatia platform wajiongee, hatujapatia platform waweze kusema wale anayo.
Yes. Ehe. Mhm. Ndio.
Sasa ndio maana nikasema nianze hii show.
Mhm.
Na kwa nini uulize kwa nini nikalenga siasa?
Ndio hapo sasa.
Najua hapo ndio swali unajaribu kuliuliza.
Mm. Yes.
Katika maisha yetu kila kitu kinakuwa determined na siasa, yaani kila kitu kinaendeshwa kisiasa.
Mhm. Mm.
Wacha nikurudishe pale 2020.
Kisiasa katika maisha yetu. Mhm.
2020 kipindi kulikuwa na corona.
Ndio.
Nakumbuka watu waliambiwa, jamani, simameni msiende wapi? Msiende kanisani mpaka muda fulani.
Mm. Ndio. Mhm.
Walioamua lile ni akina nani? Wanasiasa, viongozi.
Wanasiasa. Ndio.
Sheria zinatungwa wapi?
Mm.
Bungeni, kwa wanasiasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kila kitu ambacho kinaendelea katika dunia hii kinakuwa determined na siasa.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo sasa wanasiasa nikasema wacha tuwapatie vipaumbele kwa sababu wanatupatia direction mahali tunaenda, wao ndio wanatuguide na wao ndio wanatukuza.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Ndio maana nikasema tuanzie kwanza kwa governance. Lakini pia vile vile haimaanishi kwamba hatutashika sekta zingine, sababu kama ni wanabiashara tumewaleta kwenye show.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna watu wengine kama daktari tayari tumesha shoot show, lakini bado hatuja release.
Mhm.
Kwa hivyo tunaangalia mambo mengi, lakini kwa sababu tumesema siasa ndio ina influence vitu vingi.
Ndio. Okay. Mhm.
Maana mimi wakati na host watu ambao ni wananchi wa kawaida watakwambia kwamba sisi hapa hatuna maji, shamba letu sijui limenyakuliwa na nini.
Ndio. Mhm. Mm.
Nani anaweza tatua zile shida?
Mhm. Mm.
Wanasiasa.
Wanasiasa.
Kwa hivyo inabidi kwanza tuweke kipaumbele wanasiasa.
Mhm. Okay, sasa ukiongelea swala la wanasiasa umeeleweka vizuri kabisa na mimi nimependa jinsi ambavyo umeeleza. Lakini kuna wakati mmoja Cosmo niliona ukilalamika. Kuna wakati mmoja niliona ukilalamika pale. Nikaambiwa bana kuna vitisho vitisho ambavyo uliweza kurushiwa. Kuna incident mbili hapa. Incident ya kwanza, kuna story fulani nilionaga kuna hii barabara ambayo inapitishaga treni hii. Kuna hii barabara inapitishaga treni hii. Sio kama unaijua.
Hapo relini.
Eh, hapo reli.
Kuna mautamu pale relini bwana.
Sasa mwanangu, ukaweza kushoot documentary pale ya Mautamu Relini pale, ukionyesha jinsi vile kina dada pale wanapiga biashara usiku.
Yes. Ndio.
Mm? Sasa pale umetoka nje ya siasa pale, sijua nini ambacho labda kiliweza kuvutia pale ukazamia pale, kwa sababu kuna watu ambao niliwasikia wakianza kusema kwamba wasema ase huyu jamaa unajua hajui nini ambacho anafanya, kwa sababu wale watu hata serikali inajua kabisa wako pale. Sasa huyu jamaa akija kwa expose hata wale watu wenyewe wako pale, kuna vile wanaweza fanya hivi na hivi na hivi. Unajua mambo kibao ambayo nilisikia. Sasa wewe unazungumzia vipi hili swali?
Kwanza Kajuma, kwanza ni shukuru kwanza umuulize hilo swali.
Ndio.
Na siku nilitegemea kwa sababu najua watu wengi wanaonanga tu siasa peke yake.
Ndio. Ndio.
Lakini kama kuna program ambayo nimewahi fanya hata mimi mwenyewe ikafurahisha moyo wangu ni Mautamu ya Relini. Kwa sababu pale Relini Mautamu, wacha nikwambie kaka Juma, usiseme ati nimelenga kando na wanasiasa.
Niambie. Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu pale Relini hata wanasiasa pia wanaenda pale.
Mhm. Ndio.
Yale mautamu ni ya kila mtu pale.
Mhm.
Lakini kuna kitu ambacho kilinifanya niende niangalie pale. Nakumbuka nikiwa mdogo, nilikuwa nikienda Taveta Primary shuleni.
Ndio. Mhm.
Tokea Russia pale, tunaingia Lutheran upande wa nyuma, tunapita ile njia pale na tunarudia pale mchana, tukienda kula lunch, tukirudi pia tunapita pale pale.
Ndio. Mhm. Yes. Mhm. Yeah.
Sasa nikawa naangalia, siku moja nikapita pale baada ya muda mrefu sana.
Mhm.
Lakini nikaona kuna zile mipira ziko pale, chupa za mafuta ziko pale.
Mhm. Ndio.
Sasa nikaangalia nikasema, je, hao watoto wanaopita hapa wanapoona hizi mipira ambayo ziko hapa, wale kimombo wanaziita condoms, Wanalichukulia vipi?
Mhm. Mhm. Ndio.
Je, tunawa expose au watoto kwa lipi? Kwa sababu gani sisi kama wanahabari
Mhm. Mm. Ndio.
unachokifanya si lazima kiwe ni cha mapato, kiwe cha kiki ama cha uselebu tu, lakini lazima pia lihamasishe na lifaidishe jamii.
Mhm. Mhm. Kuhamasisha. Mm. Ndio.
Sasa nikasema hapa kuna umuhimu. Na sasa ujue hiyo Mautamu ya Relini bado part 2 haijatoka.
Mhm. Ndio.
Kwa sababu ile ilikuwa ni part 1 ya kuangalia yale matatizo mengi ambayo yako pale, lakini bado tunazidi kuwaweka pamoja wale wanadada kwa sababu wanajitafutia pia riziki.
Ndio. Ndio.
Tuweze kuangalia kuna wale mashirika ambayo huwa wanawasimamia, wanawasaidia hapa na pale ili waweze kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Kushikana na wao waweze kusongesha maisha yao mbele. Lakini ile ni content ambayo niliiona ilikuwa nzuri sana na watu wengi waliweza kuisifu sana na wakasema kwamba tuweze kuingia zaidi.
Mhm. Ndio.
Japo kuna wengi walinipigia wakisema wewe unaharibu duka letu bwana, sijui una expose sana.
Mm. Unaona?
Lakini niwaambie tu kwamba lengo langu lilikuwa lizuri kwa ajili ya wale watoto ambao wanapita pale.
Eh. Mm.
Alafu pia pale jamani ni milangoni makanisa mengi bwana.
Mm. Watu wanapita pale wanaenda.
Na ni makanisa ni mengi pale nini.
Na nilikuona ndugu yangu, nilikuona pale mpaka usiku kabisa. Kafika pale ni sasa sister. Eh, yaani
Sasa unajua pale ukitaka mautamu yashike vizuri, unaingia jioni wakati shughuli imeanza.
ndio.
Kwa sababu sio aliongea dada mmoja.
Mhm.
Pale tukaongea naye tukazungumza na mimi nikaelewa.
Ndio.
By the way, acheni niwaambieni, wale ambao wako pale hawako pale eti kwa sababu eti wanapenda tu.
Ndio.
Saa ingine ni situation, saa ingine mtu ana option, lakini wengi wakisaidiwa, wakipewa mentorship ya kutosha, hakika wanaingia na wanafanya vitu vingine.
Kwa hivyo wanaweza badilika.